Kati ya kivutio kikubwa sana ambacho nimeona hapa, pamoja kwamba ndani kuna vitu vingi sana ambavyo utaweza kufurahia, lakini wewe hapa nje basi kuna kioo. Niseme ni kioo, ni kioo ni nini?
Ni kioo ambacho kimevutia watu wengi sana ambao wanakuja kutembelea EACLC. Na hisi kwa Tanzania huenda ni kioo cha kwanza ambacho unaweza ukasimama juu ukaona chini.
Basi pasi na shaka mimi tu nataka nijaribu kama nitadondoka niwe mtu wa kwanza hapa East Africa, basi utapata kuona hapa East Africa Commercial Logistics Center hapa Ubungo utaweza kuona vivutio tofauti tofauti. Mojawapo ni hiki kioo ambacho unaweza ukatembea kwa chini panaonekana, lakini ukitembea basi unaona namna ambavyo nzuri, unaona kwa chini kabisa biashara inaendelea. Madam, wewe uogopi?
Hapana, ni kitu ambacho nimekizoea na nimekuwa nakiona kuanzia tunaanza ujenzi mpaka sasa hivi, na pia ni kiko salama. Kioo hichi kina uwezo wa kuchukua watu 250 kwa wakati mmoja bila kudondoka. Yaani ni kimetengenezwa kukidhi uzito mkubwa. Kwa hiyo mtu anayekuja kutembelea hapa usiwe na wasiwasi kabisa, usalama upo wa kutosha.
Katika nchi za Afrika Mashariki au hata Tanzania hapa sijawahi kuona kuna sehemu ambako kuna kioo watu wanaweza katembea wadondoki, ni hapa tu peke yake. Hii idea ilitokana na nini?
Nahisi ni mainjinia wenyewe tu kutengeneza kitu cha kitofauti pamoja na architecture mzima wa jengo nzima la EACLC.
Bwana mtazamaji wa CF Media, ukifika hapa utajionea, lakini utatembea kwenye kioo na hautodondoka, na kuhakikishia usalama wako ni mkubwa, kama ambavyo mimi mwenyewe nitazama na kameramani wangu anavyotembea, japo anatetemeka tetemeka, lakini unatembea huku unajidai kabisa, kwa sababu usalama ni mkubwa, mainjinia wameweza kufanya vizuri sana. Na hii sio nchi nyingine, hapa ni Tanzania tu, hapa ni Ubungo jijini Dar es Salaam, kwamba watu wanaweza ukafika hapa ukafanya shopping zako kuelekea msimu wa Christmas, lakini ukapata namna bidhaa tofauti tofauti na kuweza kutalii kwa macho yako. Mimi nakuangazia tu kwamba utatazama, lakini pia kujivunia vitu vingi sana ambavyo vinapatikana katika soko hili.